Kesa. Na nguvu za giza tayari zimekwisha kutaharuki. Hivyo sisi tulio na Yesu mahali hapa tunakwenda kuteka anga lile la mahali hapa. Na milango ya kuzimu tunakwenda kuitwisha mahali hapa. Hivyo kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu tunakwenda kusema habari njema za amani katika mji huu. Tunaona watu wakimshangilia Yesu. Kuona nyumba imekaa vizuri, wao wanaingia mle, wanatafuta makao yao, wanatulia. Kwa hiyo huyu mtu alivagawa na pepo, sijui ni mazingira gani ambayo alisababisha. Unajua pepo mchafu anapotaka kumwingia mtu, huwa kuna mazingira fulani ambapo pepo anamwingia mtu. Kuna milango ambayo unaweza kuitengeneza pepo akakuingilia. Pepo tu hawezi kukuonea onea, Mungu hawezi kuruhusu mtu aonee na pepo ghafla ghafla. Lakini shetani kazi yake tunasema alivyotupwa, alitupwa akaanza kudanganya ulimwengu. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kudanganya watu. Na ili pepo akuingie lazima akudanganye kwanza katika jambo fulani. Ukishalitii na kulifuata, basi ndipo atakapopata mlango wa kukuingilia. Kuna watu ambao wanatazama picha za pornography kwenye simu. Nataka nikupe ushuhuda mtu mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa akitazama picha zile katika simu. Wakati anaziangalia, kwanza kabla hajaziangalia alikuwa anashawishiwa. Anashawishiwa, anaambiwa aanze kutazama zile picha. Alipoanza kutazama zile picha, basi kumbe ilikuwa ni mlango wa kuzimu. Shetani alimdanganya akamwambia fanya yale. Alivyoyafanya yale, basi kuanzia hapo akaingiliwa na pepo. Unaweza kukuta dhambi ya uzinzi inayokutesa, au unakuta dhambi ya kujichua inayokutesa, unakuta ni wewe mwenyewe ulitengeneza mlango wa pepo kukuingia. Mapicha unayoangalia, vitu unavyovifanya, pepo mchafu anaweza kukuingia. Na jioni leo kwa watu wamefungwa na mapepo. Pepo anapokukamata na kutumikisha. Yohana 8:38 Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo watu wote wanaotenda dhambi, maana yake watu hao wanatumikishwa, wako chini ya pepo mchafu. Pepo mchafu kazi yake ni kumtumikisha mtu, ni kumfanya mtu ahakikishe kwamba anafanya dhambi na asipate njia ya kutubu wala kuokoka, asije akapata neema akaokolewa katika yale ambayo anayafanya. Wako watu waliofungwa katika magereza. Gereza la kiroho ni tofauti na magereza ya kimwili. Gereza la kiroho cha kwanza lina giza. Ni giza nene mno ambalo huwezi ukatazama ukaona unakotokea. Ni kama ukamata ufungwa kwenye gereza zito ambalo ni giza, huwezi kuona hata mlango wa kutokea. Hakuna mlango wote ambao unaweza kutoka kule. Lakini pia haitoshi tu, anafungwa macho yake yule mfungwa katika gereza la kiroho. Unafungwa macho, unakuwa kipofu, wala huwezi ukaona wala ukatambua. Na ndio maana mtu anaweza kumhubiri habari za Yesu akapuuzia. Mtu anatembea anajifanya kwamba yeye anatenda dhambi na anashabikia mambo ya dunia ya anasa, lakini sababu yake ni kwamba amefungwa katika gereza la kiroho. Yuko kwenye vifungo, ameteswa, amefungwa katika vifungo. Wako watu ambao shetani anawadanganya. Shetani anakudanganya, anakuambia kwamba unaweza ukapata amani ukatoa maisha yako kwenye anasa. Unaweza ukapata amani kwa kutafuta pesa sana kuliko kumtafuta Mungu. Shetani anajaribu kudanganya kutafuta amani na kutafuta furaha na tumaini na kuona kwamba maisha yangu yanaweza yakapata nafuu katika vitu ambavyo shetani anakudanganya. Na kupitia hivyo roho yako anaifanya inakuwa dhaifu mno. Baada ya kuwa dhaifu, kwa sababu mwili wako ndio utakuwa unafanya kazi kubwa. Mawazo yake ya kimwili yatakuwa yanafanya kazi kubwa kuliko roho yako. Kwa hiyo sasa shetani anachokifanya, akipata nafasi ya kuingia kwako, atakutumikisha. Ndio tunaona mtu huyu mwenye pepo wao mwenye mapepo. Yesu akawauliza, nyinyi majina yenu nani? Wakasema tunaitwa Legion, kwa kuwa tu wengi. Kwa hiyo alitumikisha mapepo wengi sana. Na isingekuwa neema Yesu kumwokoa, angekufa na kuingia kuzimu. Wako watu jioni ya leo ambao umepewa neema ya Yesu Kristo, unaisikia injili wewe uweze kuokoka, lakini mtu bado anapuuzia, mtu bado hataki kuchukua hatua, mtu bado anafanya shingo yake kuwa ngumu. Nikwambia hivyo ulivyo, Yesu amekupa nafasi vile vile ulivyo. Hivyo unavyojitazama, Yesu amekupa nafasi. Ukiona umeamka salama, ujue Yesu amekupa nafasi ili uweze kumrudia na kurekebisha maisha yako.
Amen.
Nikwambia ipo siku itafika. Sio kwamba wote ambao wamelogwa kwa vichaa, sio kwamba wote walipenda. Sio wote ambao wamelogwa wako kwa sababu kwa makaburini wanaokota vitu kule, wengine tunakutana mitaloni hawaeleweki. Mwingine yuko anatembea uchi. Sio kwamba wala walipenda, alikuwa ni mtu mwenye akili kama wewe. Lakini shetani alipopata nafasi katika maisha yake, akaamua kumburuza na kumharibu haribu. Hivyo alikupa ya kwamba naweza nikamrudia Mungu nikatubu, wewe unakuwa tena haupo. Kurudi ni mpaka neema ya Mungu. Usisubirie mabaya yakupate ndio uje sasa uanze kuangalia namna ya kutubu. Unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu inaponena sasa, Yesu alipokuwa anazungumza na wewe, hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo inasema kwamba unaposikia sauti ya Mungu utaokoka kesho. Sasa wokovu ni sasa. Uwezo ukajua dakika moja iliyoko mbele yako.